Hivi unajua Adelaida, nimeanza kujionea kwa macho. Unajua Ana amekuwa na kiburi. Ataachaje kuwa na kiburi wakati uko karibu na mtoto wa bosi, na mtoto wa bosi ndo bosi mwenyewe, kwa sababu nasikia mamake anataka kumkabidhi kila kitu katika hii kampuni. Sasa nimeanza kuelewa na nimeelewa ni kwa sababu gani Ana mpendi Kibiriti Ngoma. Unajua alikuwa analazimisha sana Kibiriti Ngoma aweze kurudi kijijini. Sasa naelewa, kumbe ni ukaribu na Bina. Yaani Ana ni rafiki msaliti sana. Nilidhani atamtetea Kibiriti Ngoma. Anajua kabisa maisha ya Kibiriti Ngoma huku aliko atakuwa anateseka. Ameshindwa kabisa kuweza kumpigania Kibiriti Ngoma kwa sababu ya matamanio yake mwenyewe. Ngoja tuone watafika wapi. Lakini Melinda, rafiki yako Kibiriti Ngoma alikosea. Kama alimpata Bina, Bina unajua ni mpole sana. Anaonekana tu hata namna anavyoongea kwa sisi na sisi wafanyakazi kwa nidhamu, unaona kabisa namna ambavyo alivyo. Kibiriti Ngoma alikuwa ni machachari. Kibiriti Ngoma alijisahau. Ana alijaribu kila kitu. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kibiriti Ngoma alikosea masharti mwenyewe. Angekuwa mpole tu kwa Bina, nadhani mpaka leo hii wangekuwa wote. Na hivi Bina labda angeweza kumrejesha kazini, nani anajua? Hata kama Kibiriti Ngoma ni mbaya kiasi gani, lakini Ana hawezi kumzunguka Kibiriti Ngoma. Kwa nini anamzunguka sasa hivi? Maana yake hata yeye amechangia bwana. Mimi najua yeye ndo alikuwa sababu ya Kibiriti Ngoma kuja hapa, lakini na yeye pia ana matamanio na huyo Bina. Acha ukweli usemwe. Na mimi namwangalia tu, namsubiria aweze kuteleza, niweze kumkamata. Nitamwambia ukweli wake, wala hata sitomficha. Na kama atajaribu kuniharibia maisha yangu, nakwambia nitasimama kwa ajili yangu. Unapigana vita ambavyo hutoweza kuzimaliza. Ana ni bosi wako. Melinda, wewe na Ana ni marafiki. Ni bora kunyamaza mambo mengine, funika kombe mwanaharamu apite. Sasa hivi akikuondoa hapa, na wewe safari yako itakuwa ni ya kijijini. Nani atakusaidia mjini? Utalia kilio cha samaki ambaye haoni hata mtu, hakuna mtu anaona kama huyo samaki mwenyewe analia. Shauri yako.
Nimepishana na rafiki yako hapo Melinda, hata kunisalimu ameshindwa kunisalimu. Kuna nini kinaendelea? Kwani mmegombana?
Tugombane wapi Bina? Mimi hata sijagombana naye. Nimemwambia akafanye kazi, kwa sababu kilichotuleta hapa ni kazi. Licha urafiki, lakini atakapoharibu kazi, maana yake ni kwamba ataniharibia hata mimi kazi. Bina, hawa watu ukiwachekea sana, matokeo yake watakuja kukupanda kichwani. Mwache akafanye kazi bwana. Kama amekasirika atajua mwenyewe, lakini kazi kwanza, makasiriko baadaye. Hapa licha huo urafiki ni kazi kwanza. Bila hii kazi wala tusingekuwa pamoja.
Nafarijika sana kuweza kuona namna ambavyo unavyofanya kazi yako, namna unavyojituma. Ana, unafanya kazi kwa bidii na unahakikisha wale ambao wanakuzunguka nao wanafanya kazi. Kiukweli mamangu hakukosea kabisa kuweza kukupa nafasi aliyokupa. Na ni kitu kizuri kuweza kutenganisha urafiki na kazi, undugu na kazi, eh? Kwa sababu ukishaweka undugu katika kazi ndipo unapoharibu kazi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na kiukweli na kuona ukienda mbali sana.
Nafurahi kusikia hivyo Bina. Kiukweli hicho kitu mimi nilikijua tokea awali. Unajua katika haya maisha inabidi upambane mtu peke yako. Leo na kesho kutwa mambo yakikuendea vibaya, yanakuendea vibaya wewe. Kila kitu kinakuangukia wewe, lakini sio jirani yako. Jirani yako anaweza akawa anakula, lakini wewe maisha yako akakwenda kombo. Kwa hiyo ni lazima niweze kujitahidi sana. Bina, vipi umeshakula?
Hapana, nawezaje kwenda kula wakati sijakutana na wewe? Tunakula nini leo? Ha? Au wewe tayari umeshakula ukaniacha mimi?
Nawezaje kukuacha Bina? Sijaenda kula. Mimi nilidhani wewe ndo umeenda. Kama hujaenda basi ngoja nimalizie pati moja hivi ya ripoti, alafu nitakuja kukufuata ofisini kwako ili tuweze kwenda kula. Na unataka kula nini?
Aise, chakula chochote chenye nyama nyama za kutosha. Mimi kwangu mambo yataenda vizuri barabara kabisa iwapo nikipata chakula cha namna hiyo.
Marco, nimejaribu kuvumilia lakini nimeshindwa. Lazima niseme kwa sababu hata mimi ni mwanamke. Ulimpatia msichana mimba, ukaruhusu tena mamako aweze kuutoa ujauzito. Jamani, huko mtaani kumetapakaa maneno mazito. Na yote hii ni kwa sababu yako wewe na mama. Ni nini kinachoendelea? Ulishindwa kumlinda mwanamke ambaye amekubebea ujauzito.
Angalia mtu ambaye anaongea. Ye mwenyewe yuko kama amepigwa na bomu la kiangazi. Nimlinde mwanamke ambaye amenibebea ujauzito? Nilindeje sasa? Ulitaka nifanye nini? Nimfuate hapo nyuma kama sungurasili ama nilitakiwa nifanye nini? Wewe nani amekwambia hayo maneno? Na kama unasikiliza maneno ya mtaa huu, utachoka kwa maneno ya mtaa huu. Na hilo sio jukumu lako wewe kuweza kuingilia. Hayo yalikuwa ni maisha yangu mimi.
Wewe Kibiriti Ngoma una maisha yako ambayo hayaeleweki. Sisi mbona tujakuuliza maswali kutoka huko mjini ulikotoka?
Kila kitu mtasema ni mjini, lakini huo ukatili mlioufanya sio kitu kizuri. Kama kweli mama aliweza kumtoa huyo msichana mimba wakati ana mtoto wa kike, eh? Ni kitu kibaya. Yaani unawezaje kufanya makosa kwa mtu mwingine ambayo na wewe una watoto wa aina ile ile? Huyo mama ni mtu wa namna gani? Kwa nini unakaa hapo nyuma ya mama? Yaani mama akikwambia ufanye hichi unafanya. Nikasikia tu umepata mwanamke mwingine tajiri na bado akakuacha. Sasa hivi unahangaika na libibi limoja, sijui libibi la kizungu umelitoa wapi?
Siku ukijua kufuatilia maisha yako na kuacha kujipa umuhimu katika maisha yangu, utaishi vizuri Kibiriti Ngoma. Niwe na libibi la kizungu, niwe na lishangazi la kizungu, hilo sio jukumu lako wewe kuweza kuniuliza. Wewe unaniuliza kama nani? Hayo ni maisha yangu mimi nimechagua. Huu mtaa yani una watu wa mbea, watu wenye kiherehere, wasione kitu. Sasa kama huyo mtu ambaye nilikuwa nimesimama naye labda alikuwa ananipa kazi, unajuaje kama ni mtu wangu? Tayari mtu ashasema kama ni libibi la kizungu. Si bora hata mimi nina bibi la kizungu naweza nikaenda Ulaya huko.
Endelea kujipa moyo, lakini wakati mwingine unaweza kujaribu kila kitu ukawa unashindwa kutokana na yale uliyoyafanya mpaka uweze kusahihisha kule ulikotoka. Mimi ninajua makosa yangu na tayari niko tayari kuweza kujifunza makosa yangu, na sitoungana na wewe na mama kwa huu upuuzi mnaofanya.
Hebu nenda bwana, na kichwa chako kimekaa kama slesi ya mkate. Ondoka zako bwana, kabla sijakuzingua sasa hivi.
Habari msichana, mimi naitwa Kala, ni mwalimu mkuu wa Mira. Mira nimemkuta, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo kuhusiana na shule. Mazungumzo gani hayo kuhusiana na shule? Shule ambayo mmeshamsimamisha. Eh? Yaani ulifikiri kwamba wewe ukisema kwamba wewe mwalimu mkuu sasa mimi nitatetemeka? Mira nimemkuta. Wewe si ulimfukuza wewe ukamsimamisha. Ukamwambia sijui amekiuka sijui kanuni sijui na masharti sijui ndo kanuni gani na masharti gani ya dawa gani hizo za kienyeji. Leo unakuja hapa kumuulizia Mira. Hebu niambie mimi unachomtafutia Mira kitu gani? Kwa sababu Mira hayuko hapa na wala hatakuja leo wala kesho. Sasa unaweza kuniachia ujumbe. Una kitu gani unataka kumwambia? Msichana, zungumza na mimi vizuri. Unafikiri mimi naweza kumsimamisha mwanafunzi shule bila kuwa na vithibitisho vya kitu ambavyo ninavyozungumza? Unajua ni maisha ya watoto wangapi ambayo Mira ameharibia? Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Mira. Tunataka kulitatua tatizo. Lakini sikuja hapa uweze kuniongelesha kama mtoto wako. Mimi sio wa kwenu wala sio mtoto wako. Mimi ni mwalimu mkuu, ni msomi katika kijiji hiki. Unawezaje kupanua mdomo wako na kuweza kuniongelesha vibaya namna hiyo? Usione nimekaa kimya ukafikiri kwamba umekutana na falafala. We mwalimu, tena zungumza na mimi vizuri kwa sababu uko nyumbani kwetu. Na kama hawajai kuambia, nenda kaulize mtaa mzima Mage ni nani. Mwalimu, umesoma huko shuleni kwako, hapa huko nyumbani kwetu. Ungekuwa unamtaka Mira, ungemwita huko shuleni kwako, lakini sio hapa nyumbani kwetu. Na usinipandishie kibesi wewe, na pua yako imekaa kama ncha ya bamia. Unafikiri kwamba mimi nakuogopa? Nakwambia nitakuletea mteke mteke wewe mwalimu, nitakushtua, nakwambia utapiga vijambo hapa na kutakuwa hakuna mtu wa kukusaidia. Naona hapa hatuwezi kuelewana kwa sababu hapa maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Mira atakapokuja mwambie mwalimu wake mkuu alikuwa anamtafuta, na kama kuna uwezekano aweze kufika shule ndani ya wiki hii, la sivyo hata huo mtihani hataufanya. Sasa kwa taarifa yako, kama unataka tukuharibie, kama unataka wewe nikanyage waya, dunia yote ijue wewe ni mwalimu wa namna gani, Mira asifanye huo mtihani. Umemsimamisha shule, tumekubali. Sasa asipofanya huo mtihani, nakwambia mwalimu, hiko kichwa chako mimi kitakuwa ni halali yangu. Naenda mpaka polisi, naenda kaseme sehemu yoyote ile, waje wanikamate. Lakini wewe sitokuacha, nitang'ata hayo masikio nitemee chini. Nguruwe pori wewe.
Mtanitafuta. Zawadi wanga, nimekuja kukuchukua.
Zawadi mwali wangu, kwa namna ambavyo nilivyokuwa nakupenda. Ulikuwa unakuja nyumbani, mama, nina vimayai vya kuku nataka kulazia, lakini bado nitakukaangia wewe kwa heshima ambayo nilikuwa nakupa, kwa namna ambavyo nilikuwa nakupenda mwanangu. Nini ambacho kimebadilika? Kwa nini umeamua kumtupa Marco hivyo kama takataka? Nilijua wewe ndo mkwe wangu, nilikuwa tayari, niko tayari kupiga vigelegele, nilale mpaka huko chini, nitangazie kijiji kizima kwamba mimi nimepata mkwe ambaye ananitunza na kunipenda. Lakini Zawadi, yani umeamua kumfukuza mpaka Marco mwenyewe kazi. Kwa kweli mama, sielewi ni kitu gani unachokiongelea, na sikumbuki kama mimi niliwahi kukutana na mtu ambaye anaitwa Marco. Utakuwa umenifananisha na hapa nilipo mimi. Mimi ni mfanyabiashara tu, nafanya biashara.
Lakini sijawahi kuingia kwenye mahusiano na kijana yoyote mwenye jina kama hilo. Mama, walikupiga, walinyakua nyakua huo ubongo wakaubomoa bomoa. Mama, hunikumbuki mimi? Au ni kwa sababu nimenyoa kipara? Hata Marco naye umkumbuki, kijana mmoja hivi mrefu mrefu mweusi mwenye weusi wa maji ya kunde. Ulikuwa unakuja nyumbani mama, umebeba vifurushi vya kutoka sokoni ukiwa unaniletea chakula. Hunikumbuki mama? Eh? Niseme mimi ni mama Marco mwanangu, au mko wawili au hapa mama. Pole mami, yawezekana ni pacha wangu unayemwongelea, lakini pacha wangu kwa sasa hayupo, amehamia mjini. Hapa niko mimi, tunatoa huduma zote mama. Kama una gari, tunatoa huduma ya kusafisha gari, kujaza upepo, lakini pia kubadilisha tairi. Kama una tairi, tunaweza kutoa za zamani tukakuwekea hizo mpya ambazo umekuja nazo. Tuna huduma hiyo. Lakini kuhusiana na hayo unayoyazungumza mamangu, mimi siyajui hata kidogo, na pole kama kuna chochote ambacho pacha wangu alikifanya. Karibu sana kwetu.
Nani atanilipia madeni?
Jamani, mia nimeshajiingiza katika matatizo. Ni bora ningebaki pale kijijini, hasira zimeniponza. Huyu kaka kuona mbona anakuwa na mabaka mabaka mengi namna hiyo, alafu mbona ameniambia nitumie dawa? Dawa ni za nini? Kuna nini kinachoendelea? Itabidi siku moja nivumilie, niingie katika kile chumba niweze kutizama kuna nini kule. Oh jamani, yaani nimetafuta matatizo mwenyewe. Daktari, tafadhali naomba mnivumilie. Nitakapokuja kuchukua mwili nitalipa deni lote. Kwa sasa najaribu kutafuta watu waliokuwa karibu na mume wangu ili niweze kujua ni wapi pa kuanzia. Nivumilie pia kwa sababu sina pesa yoyote na hakuniachia pesa yoyote. Kwa hiyo tulikuwa hata hatujakaa na kuzungumza. Ni lazima niweze kujua wale washirika ambao walikuwa anawashirikia nao katika ofisi yake, ndipo nijue. Mami, hilo ni jukumu lako na ni vyema ukafanya hivyo kwa haraka, kwa sababu mwili wa marehemu hauko vizuri, lakini pia kuna zile dawa ambazo inabidi achomwe ili kuweza kumweka vizuri. Ni jukumu lako wewe kuweza kulipia, kwa sababu usipolipia hakuna mtu ambaye atakayemfanyia hivyo, na sijui utazika mwili wa namna gani, au ukioza sana manispaa ndiyo itakayozika. Naelewa daktari hicho unachokisema, lakini kwa sasa naomba mnipe siku mbili tatu, naomba mnisaidie kuweza kumchoma hizo sindano wakati nikiwa najipanga ili kuweza kupata hizo pesa niweze kuja kulipa na kuchukua mwili. Naomba, sina kitu chochote cha kuweza kukuambia. Wewe ni mwanamke kama mimi, lakini hebu elewa hali ambayo mimi niko nayo, na sina chochote mikononi wala mifukoni. Mtu niliyekuwa namtegemea ndo huyo amelala mochwari. Kwa kweli cha kukusaidia labda nikupeleke kwa daktari mkuu. Yeye pekee ndo ambaye anaweza kuruhusu hizo dawa zikaweza kutolewa na zikaweza kuchomwa kwa marehemu ili kuweza kumhifadhi kwa muda mrefu, lakini hakuna mwingine. Sasa wewe utaangalia namna gani ambavyo utakavyojieleza kwake, eh? Yeye ndo atakayeweza kukusaidia, lakini mimi nikisema nitakusaidia, kiukweli nitadanganya na kuonea huruma ndio, lakini ni ukweli kwamba sina msaada kwako. Twende. Kaja mwalimu wako hapa na viskuna vyake, nakwambia nimemtoa baruta. Yaani nimemtoa baruta eti anakutafuta. Anakutafutia nini? Halafu amekuja eti ananitishia. Ananitishia mimi kama nani? Mimi nishakutana na matishio, yani watu washanitishia mpaka sasa hivi moyo umekuwa mgumu. Kama nimebeba jabali. Wewe mwalimu wako ana kichwa kizuri kweli? Kaja nyumbani kwetu alafu anaanza kunyosha mdomo. Namtafuta Mira. Kama angekuwa anakutafuta wewe angekuja kwa adabu hapa tena akiwa anapiga magoti. Eti unajua maisha ya watu ambao amewaharibia. Yaani kale kama mwalimu bwana na pua yake imechambuka kama mafuta taa.
Bora umemkimbiza, kwa sababu mimi ningemkuta ningemtukana, na nadhani huo mtihani asingenipatia kabisa.
Kasema mdogo wangu. Eti kasema oh, huyo mdogo wako sijui nini hatofanya mtihani. Nikamwambia asifanye mtihani aone. Nitamchafua dunia yote itajua yeye mwalimu ana namna gani. Na kichwa chake vile kimekaa kama bakuli la zamani. Eh?
Bakuli la zamani tena uzamani wenyewe lile la plastiki lililochakaa likachakali kagagada. Anataka kutuletea mchezo sisi. Simamia hapo hapo Mira. Hakuna kujidai eti dhaifu kwenda kumwambia sijui kimepanda kimeshuka. Mfadhili ni wa kwetu, tunatamba naye.
Wala hata simwogopi. Unafikiri naogopa mimi? Najua wanapenda pesa na wanasaka pesa na wanaasiri wamekosa pesa. Unafikiri siwajui? Kuna siku niliwasikia wakiwa wanaongea. Yeye na mwalimu mmoja hivi anaitwa Victoria. Hala na Victoria, mkuu wa shule na huyo makamu. Ndio wezi wakubwa, wanaiba hela za watoto wa watu. Badala waweze kuwasaidia waweze kufika mbali, wao ndio wanakula hata kile kidogo wanachopewa. Hivi unajua hata nguo za hela za nguo za kununua mavazi hivi walikuwa wanapewa, lakini walikuwa wanamong'osoa. Sasa ni wakati wetu.
Watakula matofali sasa hivi nakwambia tena. Wao si wanashika kalamu, wale kalamu, wale chaki, wale madaftari, wale vitabu, wale madawati. Hicho ndio kitu ambacho wanaweza kula. Lakini sasa unapoongea na mfadhili wako, mwambie asisitishe huduma kwa wale watoto wengine. Usije ukapata laana bure, mdogo wangu. Kila mtu amtumie hela yake, alafu huyo mtu atajiamulia mwenyewe nini cha kufanya. Umemwambia hela tusieni na wewe, kwa sababu mimi dada yako si unajua tena kazi sijapata.
Ndiyo, nimemwambia na akasema atanitumia. Akishatoka kazini, akikaa sehemu ambayo imetulia atanitumia. We Made, sasa hivi kufanya biashara dadangu itakuwa ngumu. Yule mwenyekiti anakuenda kama nini?
Yule mwenyekiti wewe achana naye. Mimi naweza nikafanya biashara yoyote isiyohusiana na yule mwenyekiti. Yaani mwenyekiti utasema kakamata maisha ya watu. Yeye anafikiri kwamba atakuwa kiongozi wa ajabu ajabu hivyo, sijui mpaka hata lini. Yaani anatufanya anatunyanyasa sisi wananchi ambao tunafanya kazi, anakuja kuchukua 200 300, anatunyanyasa wakati anajua kabisa hizi ile kazi zetu ndo zinazompa yeye kula. We muache, ipo siku yake. Hakuna uongozi unaodumu miaka yote na hakuna mtu alikufa akaenda na uongozi. Tutakutana.
Sasa unataka kusema ulipokutana na huyo mwanaume, wewe ulichoenda kumwambia kwamba ni kwamba mtoto ambaye yuko naye mke wake ni mtoto wako. Ulitegemea huyo mwanamume awe katika hali gani? Nikuulize tu wewe. He? Ulitegemea huyo mwanaume kwa sasa angekuwa anajisikiaje? Kwa nini hukutafuta watu wenye akili timamu, wazee, watu wazima waende wakazungumze naye? Kama wewe haukumuua huyo mwanaume.
Afande, mimi niko tayari muweze kufanya upelelezi, lakini mimi sijamuua huyo mwanaume. Huyo mwanaume atakuwa labda ni magonjwa yake tu mengine ambayo yamemuondoa. Nilichokifanya ni kuweza kumwambia ukweli. Nilikuwa nahitaji haki yangu kama baba. Afande, hebu nikuulize, we ni mwanaume, una mtoto ambaye hujawahi kumuona, lakini unajua nimezaa na huyu mwanamke mtoto. Mwanaume mwingine alimchukua kwa sababu ya pesa aliyokuwa nayo. Hawakuweza kunipatia haki ya kuweza kukutana na mwanangu. Eh? Afande, nilichoka, niliamua kusema ukweli.
Uchunguzi bado unaendelea, tunaendelea kuchunguza na tutakapopata ripoti kamili ndipo ambapo tutakapopandisha kizimbani. Lakini pia uthibitisho wa vitendo vyako vya ujambazi tunavyo. Ulivunja duka la yule mwanamke Meda, ambaye wewe unasema kwamba ni mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye na ulizaa naye. Ukavunja duka ukaiba vitu bila ridhaa yake. Huo ni uvunjifu wa haki. Sasa hilo ni tatizo na litakusweka ndani.
Hapo kwa kweli nakubaliana, nilifanya makosa, na kama ni kuhukumiwa, niko tayari kuhukumiwa, lakini kwenye swala la kuua, hapana afande. Mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi, na kama hamniamini, mwambie alete huyo mtoto tuweze kupimwa DNA. Mtaona kama sio mtoto wangu. Yule mwanamke ni katili sana, ni katili. Sikatai alinisaidia, lakini alinisaidia kwa kivuli cha kuweza kunipumbaza.
Pablo, nilipoiona simu yako kwanza nilianza kuogopa. Nikajua kwamba usikute mtu ananitega. Mpaka niliposikia sauti yako. Mbona hukuniambia kwamba wewe una kifafa? Watu tumeenda ndani tumekofara, mtu umeme unakatika. Nini tena, mambo gani hayo? Jamani, biashara ilikuwepo ngumu siku zile, umenitia jamba jamba, mimi nimeenda kwangu hata kukaa vizuri siwezi. Pablo jamani, wakati mwingine hebu mwambie mtu ukweli. Mwambie mimi nina kifafa.
Ili mtu ajue unapoanguka na kufanya kazi gani.
Nisamehe sana sana. Kwa kweli siku zile sikujua kama haya hali hiyo ingeweza kuamka, na mimi nilipata dhoruba sana pindi nilipoamka. Nikaangalia pembezoni mwangu sikukuona. Nilijiuliza maswali mengi, lakini nilipokuta kamgonjwa kamepita, nikajua kale kaugonjwa kalikuwa kame na nena na binti na, lakini hapa nimekuta nije nikuombe msamaha, lakini pia kukuambia kila pesa yangu bado haijaisha.
Yaani Pablo bado hujakoma. Unataka tena? Pablo, hebu pumzika bwana wewe. Pumzika bwana. Sasa hivi ni wakati wa kula mboga mboga, matunda, ndio maana unavaa masweta kila wakati, kujifunika na kula vitu vingine. Usije ukanifia mimi jamani, mimi bado biashara yani ndo damu kwanza inachemka. Biashara ndo imekucha. Halafu Pablo unataka mimi niende polisi jamani? Hivi ungekuwa umekufa nani ambaye wa kwanza angekamatwa? Mpaka waje wajue kwamba wewe kifafa ndo kilikuua jamani, mimi si nishafia huko gerezani.
Hebu wache tantatanta wewe Saada, mimi nakujua vizuri, unapenda pesa wewe. Mimi ninachokupatia ni pesa sio maji, na siku zile nilikulipa pesa nyingi ya kuwa na wewe masaa mengi, lakini ni saa ambalo tuliweza kuwa pamoja, hata ilikuweza kukamilika lisali moja. Sasa nimekuta kama hutaki kuweza kunihudumia, utanipatia tenti yangu.
He? Pablo jamani, basi ameisha. Chenchi gani tena jamani? Hivi kitu kikienda kwa mganga kweli kinarudi? Pablo, usijichanganye ukajidai kwamba hujui. Sasa unatumiaga dawa gani? Maanake uanze kula dawa kwanza, nianze kukusisitizia kula dawa kabla hujafa.
Achana na masuala ya dawa, mimi tayari nimesha kunywa dawa, hakuna kitu kitakachotokea. Mimi niko ngangari ngunguri, naweza kupigana vita kama kijana wa sasa.
Simama wewe Nyamizi, tukufunze adabu.
Jamani, pesa zenu nitawalipa.